Katika kuelekea siku ya mazingira duniani, wakandarasi hawakusita kuelezea kero na changamoto wanazokumbana nazo katika suala la ukusanyaji wa taka. Wakizungumza na Ayo TV, wakandarasi hao wameiomba serikali kuingilia kati na kutatua changamoto zao ambazo zimegeuka kuwa kero.
Katika kazi hii kuna changamoto za aina mbalimbali ambazo zinaifanya hii kazi imekuwa na ugumu kidogo. Cha kwanza kabisa tunaweza tukasema ni elimu. Hii elimu bado imegawanyika, iko katika watu tunaofanyia kazi na pia watu wanaotupa hii kazi. Kote kuna tatizo. Pia kingine, kuna sehemu tunayopeleka hizi takataka, dampo, na lingine ni mikataba tunayopewa katika hii kazi. Nikisema elimu, Watanzania wengi sana takataka hawajaona kama ni kitu cha muhimu sana kwao kuweza kukiweka katika hali inayotakiwa. Watu wengi hawajui kutunza taka, watu wengi hawataki kuchangia ada ya takataka, ambayo hiyo ada ya takataka ndiyo inayofanya kwamba hii kazi iweze kufanyika. Kuna matatizo makubwa sana ambayo kazi ya takataka imechukuliwa kwenye nafasi ya tofauti sana. Nikisema imechukuliwa kwenye nafasi ya tofauti, serikali imechukua kazi ya takataka kama ni chanzo cha mapato, wakati ukweli serikali haina, au naweza nikasema takataka sio chanzo cha mapato. Ninasema sio chanzo cha mapato kwa sababu kazi hii ya takataka ni biashara inayofanywa na private sector kama biashara nyingine. Biashara yoyote unayoifanya au chanzo chochote cha mapato lazima kiwe na gharama unazoingia ili useme una mapato. Sasa serikali ikisema takataka ni chanzo cha mapato, kwa sisi wakandarasi kidogo tunaona kwamba haiko sawa, kwa sababu mitaji yote ni ya wakandarasi. Nikisema mitaji, ninaanzia vifaa vinavyofanya kazi, watu walioajiriwa na gharama zote zinazoendesha hii kazi kila siku ni gharama au ni mtaji wa mkandarasi. Sasa serikali ikirudi ikisema ni chanzo cha mapato, wakati huyu mkandarasi amewekeza, analipa kodi, analipa mishahara, analipa mafuta, analipa kila kitu kama mfanya biashara mwingine, na gharama zote za kujirejista kama mfanya biashara amezifanya. Ukakasi ndo unapoanzia tunaposikia kwamba serikali inasema ni chanzo cha mapato na imechukua zile hela, zile ada za taka zinazokusanywa na wakandarasi inaweka kwenye akaunti zao, na ikiweka kwenye akaunti zao inakata pasenti kuanzia 10 mpaka 30 bila kuangalia gharama za uendeshaji. Hili limekuwa tatizo kubwa ambalo linafanya hii sekta inakufa, na ndio maana kila siku watu wanalalamika, wanasema magari ya taka ni taka, lakini magari ya taka si taka, inakuwa ni taka kwa sababu sababishi kubwa sana ya yote hii ni serikali yenyewe kukata mtaji wa mwekezaji. Serikali inatakiwa ikumbuke hao wawekezaji wanaenda kwenye mabenki, wanakopa hela, wananunua hivi vifaa, na gharama zote za uendeshaji unapoanza kuwekeza inakuwa iko kwenye mikopo. Kwa hiyo mtu anafanya kazi ili apate hela yake aweze kurudisha na mtaji, aweze kurudisha mkopo aliokopa na aendelee kuendesha. Sasa unapokuwa umefanya kazi na zile hela zinakatwa bila kuangalia zile gharama, ndipo wakandarasi wengi wanapokwama na makampuni yao mengi yanakufa. Na ndio maana unaona hii sekta inakuwa inakufa kwa sababu kila kitu kinachukuliwa na serikali. Na serikali iliahidi kwamba private sector wawepo ili waweze kusaidia kuajiri watu wapate kazi. Lakini imekuwa tofauti.
Kwa sababu private sector wamekuwepo, lakini wananyongwa na mitaji yao inachukuliwa na hizi sekta, ndio maana zinaendelea kufa. Kwa hiyo ombi letu kubwa sana ni serikali kuangalia hii mikataba wanayopewa au private sector wa kwenye taka ngumu, wapewe uhuru wa kufanya kazi. Hatukatai, viwekwe viwango vya kubana kusudi wafanye kazi vizuri, lakini wasiingilie kwenye mitaji yao ambayo inafanya kampuni zinakufa na hii sekta inakufa. Nikuchukulie mfano, kufuatana na kwamba serikali inakata hivi vitu, wafanyakazi wengi sana ambao wako kwenye hii kazi, wengi sana mnawajua, wengine mnawaangalia wale wapakiaji wako kwenye magari wale. Ukipita kwenye wakandarasi wengi, na au niseme wote, wale watu wakilipwa hela nyingi sana ni 180,000. Na huyu mtu anafanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Mvua inyeshe, jua liwake, yuko kazini, analipwa 180,000. Lakini si kwamba wakandarasi hawataki kuwaongeza hawa mshahara. Wanataka kuwaongeza mshahara, lakini anaongeza mshahara kutokea wapi? Hawezi kuongeza mshahara kwa sababu zile hela zimechukuliwa. Kwa hiyo huyu mkandarasi anakosa hela ya kuweza hata kumfanya huyu mtu naye labda tu aweze kulipwa kwenye kima cha chini cha serikali, kwa sababu serikali inachukua hela zote. Na hao wakandarasi wengi ninaongea hivi, ikatoka mkaenda kuwakagua, wana madeni makubwa sana, NSSF nyingi sana hazijalipwa, ingawa zinakatwa hazilipwi kwa sababu hakuna hela inayolipwa. Wakandarasi hawa wanadaiwa TRA. Wakandarasi hawa wana madeni kwenye mabenki kwa hela walizochukua ili wanunue magari. Na haya madeni yanasababisha wakandarasi wanalipa interest kubwa sana, kwa sababu muda unaokuwa sasa ukae ulipe deni unakuwa ni mrefu sana, kwa sababu hela haitoshelezi kuweza kulipa kwa muda mfupi. Hela zote zimechukuliwa. Sasa tunafikiria, serikali inasema hiki ni chanzo cha mapato. Ni chanzo cha mapato kwa sababu ipi? Serikali imewekeza nini kwa wakandarasi hawa mpaka wanaseme hiki ni chanzo cha mapato kinachokatwa kwao, wakati hawa wakandarasi wamelipa kodi ambayo hiyo kodi ndio inayoenda serikalini kama wafanyabiashara wengine? Kwa nini hela zingine tena zinakatwa kwa wakandarasi hawa tena bila kuangalia hata gharama za uendeshaji? Hii ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanya hii kazi haifanyiki vizuri na takataka zinaendelea kuzagaa kwa sababu wakandarasi wanakosa hela za kuendelea kujiimarisha na kununua vifaa ambavyo vingeifanya hii sekta iweze kufanya kazi vizuri. Kwa wito huu naiomba sana serikali yangu sana iweze kuliangalia hii kitu, kama kweli wanataka hii sekta iwepo na nchi yetu iwe safi, hizi vigezo vilivyowekwa kwenye hivi mikataba ya manispaa viweze kutolewa. Ninajua ni ngumu sana, hata saizi ninaongea ni kwa sababu tu ninaipenda nchi yangu. Ninajua ni wengi sana watanichukia kwa sababu mara nyingi sana huwa tukiongea hivi vitu kwa manufaa ya nchi, wengi wanachukulia in a negative way, yani sijui nisemeje. Anaona kama mimi niko hapa ninaongea kwa sababu ya kutaka kumharibia kazi, lakini ukweli ni kwamba ninataka tutengeneze nchi yetu ikae sawa. Ninajua rais wetu anapigana sana na hivi vitu vinaongelewa sana, na makamu wa rais saizi anapambana mazingira yawe sawa. Tusipoweka vitu vya kwanza ambavyo vinahusiana na hivi vitu kwenye mstari mzuri, vikakaa vizuri kusudi viende sawa, haitawezekana, mazingira hayawezi kuwa sawa. Kwa hiyo mazingira yatakuwa sawa tu kama hivi vitu vitaweza kuboreshwa. Ukirudi bado kwenye hiyo mikataba, pia kuna vipengele ambavyo vinawekwa mkataba. Huyu mwekezaji kusudi aweze kukaa sawa na hii mikopo yake alipe vizuri, lazima tumpe mkataba unaompa nafasi ya kuweza kuplani vizuri. Huwezi kumpa mkataba wa mwaka mmoja, miaka mitatu. Mtu huyu hutaka anunue magari matano masita. Gari moja inagharamia kuanzia milioni 200 na sasa atalipaje kwenye mkataba wa miaka mmoja au miaka mitatu magari matano? Haiwezekani. Lazima tuangalie. Ninaiamini nchi yangu na uongozi mzuri sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa viangalie hii mikataba ikaeje na huyu mkandarasi abanwe kivipi Ili hizi kazi ziweze kufanyika vizuri sana. Tukisema wakandarasi wanapitia changamoto ngumu sana, tunamaanisha ni changamoto ngumu sana. Tukisema hii biashara ni ngumu, tunamaanisha ni biashara ngumu. Mkurugenzi wa manispaa anapokuwa anaendelea yeye kukata hela kila siku, hajui changamoto ambazo wakandarasi wanapita. Wakati mwingine wakandarasi wananunua haya magari ni mapya kabisa, lakini katika kazi hii, kwa sababu ni kazi ni ngumu, hizi gari wakati mwingine zinawaka moto, inaungua, inateketea. Ni gari mpya, umechukua mkopo, zinaungua hivyo. Lakini cha ajabu ni kwamba tunavyosema hizi hela zinakatwa, yeye anaendelea kuzikata hivyo hivyo, hajui wewe unapitia ni kitu gani. Sasa unajiuliza, hii biashara mbona inakuwa ngumu? Gari imewaka moto, gari imepata ajali, yani wewe umepata hasara, lakini benki si umekopa hela, unatakiwa uendelee kulipa. Mkurugenzi yeye hana gharama yoyote, lakini anakata 10%. Angalia ile gharama ambayo wewe umeipata. Hivi ndio vitu tuna evidence ambazo tutawaonyesha, kuwaonyesha jinsi gari hizo wakati mwingine zinakuwa zimeungua, wakandarasi wamepitia, au imepata ajali ndio hakuna utakachokipata, umeipoteza. Lakini yeye mwenzio anakata ile ile percent, umekusanya 10 atakata 10%. Kwa hiyo wewe hasara yako wewe mkandarasi uliowekeza, uliye na investment, unapata hasara, lakini yeye ana faida kila siku anakata hela. Kwa hiyo wewe na watu wako mnaendelea mnapata hasara, mnaenda namna hiyo, lakini yeye mkurugenzi anachukua hela. Sasa unajiuliza, mkurugenzi hii hela anachukua, yeye amewekesha kitu gani? Gharama gani anazoingia mpaka anachukua hivi? Haya magari yameungua, yeye hii gharama sio ya kwake, ni gharama ya mwekezaji. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tukisema tunaiomba serikali iokoe hii sekta ya mazingira, tunamaanisha.
Tunaamini serikali inapokea mawazo mazuri, inapenda watu tujiajiri. Ndio maana wanasema sio lazima ukimaliza chuo uajiriwe na serikali, uwe na maono. Tunatamani kwamba ziwepo ahadi za kweli na zinazotimilika, kwamba mfano wakandarasi wamefika TAMISEMI, muonana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi. Ni nafasi kubwa sana hiyo ambayo ni wakandarasi wa kitaifa walifika pale, kwamba wanaokoa mikoa 33, wanaiokoa Tanzania nzima. Mnapokuwa tayari mmekaa nao, mmejadili haya mambo na kusema yanatekelezeka, kuna tume imeundwa, tunayafanyia kazi, ifanyiwe kazi kweli, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amekuja na kasi ya mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Rais anapambana na mazingira, lakini inakuwaje yeye anapambana na mazingira lakini wadau na wasimamizi wa mazingira wanalalamika pesa zao zinahoziwa na zinaingia kwenye mifuko ya serikali na hazitoki tena? Huoni tunakinzana kwamba serikali inasema nafanya, sisi tunasema hatufanyiwi, na evidence zote zipo. Kwa hiyo niombe watendaji na washauri pia wa Mheshimiwa Rais na wale waliopewa dhamana ya kutekeleza na kutusikiliza wananchi, wawe na ahadi ya kweli, wawe na ushirikiano wa dhati, kwa maana kumaanisha kwamba mazingira yasimame na Tanzania iwe salama.